Yesu asifiwe. Ningetaka pia uweze kufungua nami katika kitabu cha Zaburi, Psalms 103, kitabu ya Zaburi ya 103. Nitaomba ya kwamba tukaweze kuangalia mahali pale na itakuwa sawa. Allow me to read the word of the Lord in the name of Jesus. Praise you, the Lord, O my soul. Praise the Lord, O my soul. All my inmost being, praise his holy name. Verse 2, praise the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Verse 3, who forgives all your sins and heals all your diseases. Verse 4, who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion. Verse 5, he who satisfies your desires with good things so that your youth is renewed like the eagle. May God bless the reading of his word in Jesus' name. Can we all say amen? May God bless the reading of his word, and we all agree and say amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetaka kuzungumza kwa ufupi kwa ujumbe ambao nimeupa kichwa, finishing well and looking back with gratitude. Finishing well and looking back with gratitude. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. As the year comes to an end, the year 2025, God calls us for a pause. In agreement with the book of Psalms 103, the writer anafika mahali, anapiga pause, anatafakari mambo yale Mungu amemfanya katika maisha. Praise the name of Jesus. Na anazungumza na moyo wake, anasema ya kwamba nafsi yangu msifu Bwana na vyote vilivyo ndani yangu. Si kweli? Anasema ya kwamba he who forgives all your diseases. So verse anasema ya kwamba and he forget not all his benefits. Praise the name of Jesus. Ni kusema ya kwamba anazungumza kwa mambo ambayo imepita. Bwana Yesu asifiwe. Na akiendelea verse 3, 4 and 5, anaanza kusimulia moja baada ya nyingine. Praise the name of Jesus. Anataja, anasema ya kwamba yule ambaye akusameheaye dhambi zako zote, anayekukumbatia kwa upendo and compassion, na anaenda akinakili a benefit after the other. Praise the name of Jesus. Na tunapotamatisha mwaka huu wapendwa, as we finish the year well, tunapaswa kuangalia nyuma, tuyaone moja baada ya nyingine, the benefit of the Lord upon our life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba he who forgives all your sin. Kitu moja ya kwanza anafurahia ni kusema ya kwamba he was once a sinner, but now his sins have been forgiven. Praise the name of Jesus. Na anasonga pia akisema ya kwamba kuna wakati alikuwa mgonjwa, Bwana akamponya. Praise the name of Jesus. Na mchana wa leo wapendwa, tunaweza kuwa ya kwamba tulikuwa na so many expectation for the year 2025. Hallelujah. Lakini mchana wa leo tutaweza kuangalia nyuma kwa shukurani na tuseme hakika ni Mungu ametuleta umbali huu, ni Mungu ametuwezesha, ni yeye aliyetembea na mkono wake mwenye nguvu. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba amekuwa Ebeneza umbali huu. Bwana Yesu asifiwe. Looking back with the gratitude and finishing well. Praise the name of Jesus. Hatutamalizia mwaka tukiwa complainers. Hatutamalizia mwaka tukiwa watu ambao wamesononeka na ambao watu wananung'unika, lakini tutayasimulia mazuri yale Mungu ametufanyia moja baada ya nyingine. We may have so many reasons we can complain na tuseme ya kwamba the year 2025, it was not fair at all, but this afternoon we are looking back with gratitude for all the benefit God has done unto us. Bwana Yesu sana. Ya kwamba the fact We are alive. Ni kusema ya kwamba kuna matumaini ya kesho. The fact ya kwamba we are able to embrace the vision na Mungu ambaye anatufungia ukurasa huu na majira haya ya mwaka wa 2025, and God is able to usher us into the next season. Tunaangalia nyuma kwa shukurani na kuambia Bwana ya kwamba we are finishing well, we are finishing with gratitude, na tunamwambia ya kwamba regardless of the shortcoming of the year, tunasema ni asante kwa sababu ya mema uliyotutenda katika maisha. Bwana Yesu sana. Kuna wengi wanatazamia kumalizia mwaka huu, wengine hawapo, wengine wako katika hali mbaya, lakini sisi wapendwa, Bwana ametuneemeza, Bwana ametusaidia ya kwamba sisi wote na jamii zetu na watoto wetu wote, ya kwamba walienda shule mwaka mzima, wakafunga mihula mitatu, na wengine wakafunga semesters, na Mungu akapeana karo zao, na Mungu akapeana kwa ukarimu mwingi. Siku ya leo twatazama nyuma kwa shukurani na kuambia Mungu wetu ya kwamba we are finishing well and looking back with gratitude. Bwana Yesu sana. We may have reasons na kuambia Bwana ya kwamba this was the expectation for the year, but the writer of the book of Psalms 103 anatuambia ya kwamba alikuwa akisema ya kwamba, "Oh my soul, bless the Lord and forget not all his benefits." Hallelujah. Many, many are the benefits, labda si baraka za kuonekana macho, lakini ya kwamba tuko hai, tuko wazima katika afya. Bwana ametusaidia, ametupatia mahali pa kulelea watoto, ametufanyia haya na yale mengine. Kwa hivyo siku ya leo hatunung'uniki wala kucomplain. Tunaambia Bwana ya kwamba ni mkono wako umetuleta umbali huu, na siku ya leo tunasema ya kwamba it is not unto us, but we give him all the glory. He has been our Father all through the season. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanalia, wanauliza ya kwamba what is good about this year? What is there to celebrate? What is there to finish well? Hallelujah. Lakini mwandishi wa maandiko haya hakuna mahali alitaja a physical blessing. Hallelujah. Lakini anasema ya kwamba I can't forget the benefit of the Lord. Na naambia moyo wake, moyo wangu msifu Bwana. Ni kwa maana gani? Amekupea faida nyingi. Kulikuwa wakati ulikuwa mwenye dhambi, nikakaa mbali na Mungu, lakini dhambi zangu zikasamehewa. Kuna wakati niligonjeka, lakini Bwana akaniponya. Kuna wakati nilikuwa na mambo haya na yale mengine. Kuna wakati nilififia, nikawa sina nguvu ya kuendelea, lakini Bwana akafanya nguvu zangu upya, na siku ya leo sitasahau yale yote amenitenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo wapendwa, we are finishing well. We are closing this chapter vizuri, na tukisema ya kwamba the good and the bad of the year tunamalizia vyema. Tuko na mtazamo mpya kujua ya kwamba aliyeanzisha kazi njema ndani yetu, ambaye ndiye Kristo Yesu, amekuwa tumaini letu, amekuwa wokovu wetu, amekuwa ngome yetu. Tunafurahia kufunga kipindi hiki na tunaingia katika majira haya mengine kwa kutambua yeye bado angali Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. The writer of the Psalms akawa hana mambo mengi angetaja, lakini akasema ya kwamba these are unforgettable benefits. Hallelujah. Na akaziandika pale ya kwamba, akasema ya kwamba ninapoangalia nyuma, kwa sababu hakuwa anaongea mambo alikuwa akitaka atendewe, alikuwa akisimulia mambo yale Mungu tayari amekwisha kutenda. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tunaangalia nyuma, tunaangalia Januari, tunaangalia every single month of the year 2025. Hata wakati dhoruba zilipigana, kuna wakati the enemy wanted to crush us. Kuna wakati adui alikuwa na mpango wa kutuaibisha. Kuna wakati adui alitupangia maovu. Kuna wakati adui alisema ya kwamba mwaka huu lazima tuzikwe, lakini anasema ya kwamba he redeemed our life from destruction and the powers of the grave. Bwana Yesu sana. Mchana wa leo wapendwa, tunamalizia vyema na kutazama nyuma kwa shukurani. Kuna mengi yalikuja magumu sana katika mwaka huu, but our faith was strengthened the Lord. Kuna mengine yalifanya ya kwamba ni kama nguvu Zimeisha, ni kama hatuwezi endelea. Kuna wengine tulizika wapendwa wetu tukawatazama wakienda futi 6. Kuna wengine ambao ni marafiki wetu tukaona wakipitia changamoto za maisha, lakini katika hali zote Bwana hakutuacha. Tuko na mengi mazuri tunaweza kuyasimulia na tuseme ya kwamba Bwana haukutuacha, tumemaliza vyema, tumefunga ukurasa huu kwa mtazamo wa kujua Mungu amekuwa pamoja nasi. Bwana Yesu sana. Paulo akiandika katika kitabu cha Timotheo, in the book of Second Timothy chapter 4 verses number 7. Allow me to read in the name of Jesus. Second Timothy 4:7. Ni maandiko tumeyasoma sana juzi. Inasema hivi. Allow me to read. I will start from verses number 6. For I am ready, being poured out like a drink offering, and the time has come for my departure. Hallelujah. Ni mtu aliyekuwa na mtazamo wa majira amepita, si kweli? Ya kwamba Bwana amemneemesha. Paulo akapitia changamoto nyingi sana. In his missionary journey, he suffered the shame, akapitia the shipwreck, akapitia the imprisonment, na akapitia mengi na magumu, lakini anasema ya kwamba after all those season, after all those season, magumu na mazuri, lakini namtazama aliyeniita, anasema ya kwamba niko tayari kumiminwa kama sadaka, niko tayari kumiminwa. Na verse number anasema ya kwamba I have fought a good fight. Bwana Yesu sana. Na anasema ya kwamba I have fought a good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Hallelujah. Ni mtu ya kwamba hakupitia mazuri mengi. Ni kweli. Ni kusema ya kwamba katika season ya huduma ya Paulo alipitia magumu, si kweli? Na akapitia changamoto nyingi, lakini katikati ya changamoto zile zote bado alizimalizia akiwa mshindi. Anasema ya kwamba nimelinda imani, nimelinda imani, niko tayari kumiminwa kama sadaka, ni kwa maana wakati wangu wa kuondoka umefika. Wapenda kuambia ya kwamba lazima tushukuru Mungu, lazima tutangaze yale Mungu ametufanya, ya kwamba kuna magumu yalikuja in the course of the year, tukashindwa ya kwamba there is no way out, but God created a way for us. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ya kwamba nimelinda imani, nimemaliza mbio zangu. Bwana Yesu sana. Na mchana wale wapendwa, twatazama nyuma kwa shukurani na kuambia Bwana ya kwamba in all things you have been faithful. We can't be able to forget the good things that you have done katika maisha yetu. Haleluya. Magumu yalikuja, shida zikakuja, Paulo akaumwa na nyoka katika safari yake ya kueneza Injili, lakini Bwana katika hali zote zile Bwana akampa ushindi. Haleluya. Wakati alipoumwa na nyoka, kuna wale walimtazama wakasema, na nyoka ile imemuuma, it is one of the most poisonous snake, na wakamgojea aanguke. But the man of God akasema ya kwamba the season, Mungu akambeba, Mungu akamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tuseme ya kwamba katikati ya magumu yale tuliona mkono wa Mungu, katikati ya changamoto zile, si Bwana akawa mkombozi wetu, ya kwamba wakati gharika ilikuja, we were not drowned. Wakati moto iliwaka kwa nguvu, hatukuchomeka. God preserve every one of us. Bwana Yesu asifiwe. Jana wale wapendwa, it is looking back with gratitude and finishing well. Praise the name of Jesus. Maybe the enemy intended us tumalizie kwa kucomplain na kusema ya kwamba our God is not faithful, na kusema ya kwamba Mungu wetu si mwaminifu, lakini katikati ya mambo yale yote we can hear to testify that our God has been faithful. He has been on our side. He has been our Lord. He has been our fortress. Na siku ya leo tunafunga ukurasa huu kwa furaha na kwa shukurani na kusema ya kwamba mwaka huo tunapoutazama nyuma, tunapoangalia yale Mungu ametenda, tunamtolea shukurani kwa maana tutasahau faida zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus.
The year with gratitude. Kwa maana, because gratitude, it prepare us for the future. Hallelujah. Tunashukuru kwa sababu ya mwaka huu. Na tuambia Bwana ya kwamba kwa sababu ya kutoa shukurani, twatazamia the seasons of 2026 with a lot of hope, with a lot of expectation ya kwamba things gonna be better because you have God on our side. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. But we must finish well and look back right. Hallelujah. I thank God ya kwamba Muchai kuna maandiko huwa tusomea sana hapa kila wakati ya kwamba at every stage of the journey of the children of Israel, wangenakili waseme ya kwamba there was a time we at the crossroad, there was a time we at the banks of Jordan, na Mungu akaikawa ya kwamba hakuna njia, the river was swelling, the river was full to capacity, hatukujua tufanye nini, lakini Bwana akatangaza njia. So every stage in the journey tunaweka, tunanakili kusema ya kwamba our journey haitakuwa smooth sana, haitakuwa rahisi sana, lakini kwa kila ushindi Bwana tupatia, twampa utukufu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tunapofunga ukurasa huu na kutafakari mambo ya mwaka huu na kuwa na mtazamo mwingine, tuambie Bwana ya kwamba tutasahau aje namna gani faida zote ulizotutenda, mazuri uliyotuonyesha katika mwaka huu, vita ulivyopigana zetu, ushindi Bwana ulitupatia kama kanisa, mambo tulipanga hapa tukaona kama tumeaibika, lakini Bwana akatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Looking back with gratitude and finishing well. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Paulo asemi ya kwamba I have finished the race. Anasema ya kwamba nimeanza, lakini anasema ya kwamba nimemaliza. The issue is not about how you started. Hallelujah. The issue is not about how the year started. The issue ni ya kwamba tukimaliza mwaka huu, mtazamo wetu kwa Mungu uko namna gani? Uhusiano wetu na Mungu wetu uko namna gani? Kuna wale wamechukia Mungu, kuna wale wameona ya kwamba wokovu ni bure, kuna wale wamesema ya kwamba tumefika mwisho na wakakata tamaa. Lakini sisi siku ya leo wapendwa, tunamaliza kwa kusema ya kwamba we are looking back with gratitude. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwandishi akasema ya kwamba, "Oh my soul, nafsi yangu msifu Bwana na usisahau faida zake zote." Bwana Yesu asifiwe. Labda sijui ni faida gani Bwana amekutendea, lakini jua ya kwamba hatujakosa jambo moja ama ile nyingine. Nashukuru ya kwamba wakati alisema mambo ya faida, kuna zile alitaja zikiwa ndizo alikuwa amepea kipaumbele. Ni kweli? Akasema, "Nilikuwa mwenye dhambi, Bwana ukanisamehe dhambi zangu." Ni kweli? "Nilikuwa mbali na wewe, ukanikumbatia kwa upendo na compassion." Haleluya. Akasema ya kwamba, "There was a time I was sick, lakini Bwana ukaniponya na magonjwa yangu. Kuna wakati nilikuwa nimefika ya kwamba sina nguvu ya kuendelea kwa sababu ya mambo vile ilivyonisukuma." Akasema ya kwamba, "My youth, my strength was renewed like that of an eagle." Bwana Yesu asifiwe. Looking back with gratitude. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Finishing well is more important than starting strong. Hallelujah. Na siku ya leo wapendwa, kuna vitu tulivyoanza mwaka. And I remember ya kwamba on Wednesday night we shall all be gathered here. We will prophesy, we will write things, we will write dreams. Na tutaanzia kwa a very good pace. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na tuanze kwa matumaini, lakini ombi yangu ni ya kwamba mwaka huo, regardless of what will come, because the good and the bad will come in the course of the year, but tutaomba ya kwamba Mungu atusaidie tumalizie vyema. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. It is not about starting, it's about finishing. Na Paulo anasema ya kwamba I have finished the race. Si ni kweli? Nimelinda imani. Ni kusema ya kwamba whatever was required of me along the journey, nimetimiza kwa uaminifu. Hallelujah. Whatever the test ambazo zilikuja katika safari ile yangu, nilipita katika magonjwa, niliumwa na nyoka, niliwekwa jela, nilikuwa watu wakaniinukia, wapendwa wakapigana kwa sababu yangu, lakini nasema ya kwamba katikati ya hizo zote nimelinda imani, nimemaliza mwendo nikiwa mshindi.
Siku ya leo wapendwa, nasi tumeitwa kwa the same call this afternoon that we finish up well na tuangalie nyuma kwa shukrani nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi tulianza na tukaweka so many goals na tukasema ya kwamba tutapatikana kwa maombi na maombezi, lakini wakati tulipoitwa nobody came. Kuna wengi tulisema ya kwamba this is my year, this is my, na tukapea mwaka majina kila aina. Bwana Yesu sana. Lakini in the course of the journey, wakati mengi yalikuja magumu, tukaondokea ile maono yetu. Siku ya leo wapendwa, regardless we align with our vision or not, tunakuwa na mtazamo wa kuangalia nyuma na kuambia Bwana ya kwamba tunamalizia vyema kwa shukrani nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Finishing well, number one, is more important than starting strong. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. In the year 2026, Mungu anaangalia our consistency. Ni kweli ya kwamba like when Paul, wakati Paul anasema ya kwamba "I have fought a good fight, I have," ni kusema ya kwamba I was consistent in the call. Ni kweli. Wakati nilipigwa na magonjwa, wakati nilipoanza kwa jela, sikuondokea kusudi langu. Ni kweli. I was there whether I was suffering or whether I was enjoying, I was there. I was consistent to the call. Praise the name of Jesus. Na siku ya leo wapendwa, nami nashukuru na Bwana ya kwamba uliniita kwa kazi hii. Hakuna Jumapili Bwana niliamuka siku moja nikasikia kwa mzigo wa kanisa hili umekuwa mzito, but I have been here whether I'm suffering, whether I am rejoicing, I have been doing it faithfully, I have been consistent. Praise the name of Jesus. Katika mwaka ujao wapendwa, mengi Bwana anatazamia kutoka kwetu, uaminifu wetu. Haleluya. How faithful are you going to be katika mwaka ujao? Kwa maana sasa nikwambia kwamba 2026 itakuwa ni mwaka mzuri, na changamoto zikija, nasema kwamba mchungaji alitudanganya, si kweli? Lakini nataka kwamba we are well prepared, the good and the bad, the ugly and the beautiful of the year. Tumeandalika vyema ya kwamba tutalinda imani, tutapatikana ya kwamba mioyo yetu itaegemea Mungu, hata mazito yakija kwa Mungu hatubaduki na tuondoke. Sisi ndio tutakaa kule, whether the devil like it or not, tutakaa wapi? Kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Now, looking back helps us to see God's hand. Kutazama nyuma kunatusaidia kuona mkono wa Mungu, si ni kweli? Na angalia Samueli katika the book of Psalms, kuna vile Bwana anatendea wale wapendwa, na wanasema ya kwamba mkono upate umefika ni Bwana amekuwa Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Tunakumbuka vile Bwana ametusaidia, tunakumbuka yale Bwana amefanya katika mwaka huu. Kwa hivyo tunapotazama na nyuma, tunaona mkono wa Mungu wenye nguvu na uweza ukija kutukomboa wakati magumu yaliyokuja. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Deuteronomy 8 and verses number 2. I'm winding up in a few minutes. Deuteronomy 8 verses number 2. Hiyo nafikiri ndio Kumbukumbu la Torati, eh? Ndio hiyo. Haya, Kumbukumbu la Torati 8 na mstari wa pili. Inasema hivi, "Remember how the Lord your God," sikiza sasa hapa. "Remember how the Lord your God led you all the way in the desert these 40 years to humble you and to test you in order to know what was in your heart, whether or not you'd keep his commandment." Maybe you can read for us in Swahili, Elder, in the name of Jesus. Deuteronomy 8 verses number 2.
Kumbuka jinsi Bwana Mungu
Kumbuka jinsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno Deuteronomy ni kusema ya kwamba ni kumbukumbu, ni kusema kumbukumbu ni kusema ya kwamba unakumbuka. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na nawaambia kwamba Musa akiandika maandiko anasema ya kwamba kumbuka vile Bwana kwa mkono wake alivyowaongoza katika jangwa. Haleluya. Na ni kusema ya kwamba wakati wanakumbuka, maandiko yanaandikwa, they are no longer in the wilderness. Haleluya. Wako mahali Nzuri, lakini wanaambia ya kwamba kumbuka, haleluya. Nami pia siku ya leo nakwambia ya kwamba tukiangalia the course of the year 2025, we can have many instances we can remember how God came in for us. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka,
Kumbuka jinsi Bwana Mungu wenu
kumbuka jinsi Bwana Mungu wenu
alivyoongoza katika njia yote
alivyowaongoza katika njia. Haleluya! Kuna wakati hawangejiongoza, kuna wakati walikuwa hawajui njia ni ipi, lakini Bwana kwa mkono wake akawaongoza, na ndiposa wanakumbuka ama wanakumbushwa. Haleluya! There are times, brethren, we need to remember mahali Mungu ametutoa. Kuna wakati tulikuwa watu ambao hatungeheshimika, tulikuwa watu wamedharauliwa, lakini kwa sababu ya wokovu tunaheshimika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Remember, remember, look back with gratitude. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malizia, Elder.
Katika jangwa kwa miaka hii 40.
Katika jangwa kwa miaka hii 40, ni kusema ya kwamba there was a season that was not favorable to them. Si ni kweli? Na wakawa ya kwamba wanasumbuka, why God, for 40 years we have been in this wilderness? Lakini Bwana aliwapitisha hayo yote kuangalia hali ya mioyo yao. Bwana Yesu sana. Maybe whatever came for you in the course of the year, the challenge, God was testing your heart. Labda Bwana alikuwa anaangalia nini? Moyo wako. Aone ya kwamba how faithful can you be in the times of challenges. Bwana Yesu asifiwe. Malizia, Elder.
Kukunyenyekeza na kukujaribu.
Kukunyenyekeza na kukujaribu. Ni kusema ya kwamba the test which came haikuwa ya kukumaliza, ingawa it was a long test over the years, ilikuwa ni ya kukuangalia hali ya moyo wako, ikunyenyekeze na ione, anaona kwamba hali ya moyo wako iko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. This afternoon we are looking back with gratitude, remembering all the good things, forgetting not all the benefits of the Lord. Praise the name of Jesus. So we are finishing well in the name of Jesus. Looking back helps us to see God's hand. Praise the name of Jesus. Kwa maana wakati mwingine tukisahau, wapendwa, tunashikwa na kiburi. Tunaona ya kwamba mambo yale yamefanyika ni kwa sababu tulikuwa watu wa kuchora, tulikuwa tumeajiriwa kazi, tunaweka imani kwa mishahara yetu na kwa kazi zetu, tunaona ya kwamba we are super because we have jobs. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hali zote Bwana amekuwa mwaminifu kwetu. Katika hali zote zile Bwana amekuwa so faithful to us. Hallelujah. Bwana Yesu sana. When we look back, we see answered prayers. Hallelujah. Tunapoangalia nyuma, we see the dangers God protected us from. Ni kweli. Kuna wale waliingia mahali kama Tanzania, anaingia gari, anatokea Garissa. Anachukua kutoka Garissa, sijui anarudi Nairobi. Na katika mambo hayo yote, there are so many dangers on the way. Ni kweli. Lakini yeye anasema kwamba basi ameingia, inaingia Nairobi salama. Na akirudi akienda, anakuwa Garissa salama. Kwa there were so many dangers on the way, but God protected us. Hallelujah. Kuna wale ambao tunaingia mara tukienda kazi na tunafika tunarudi. Mbona wengine wanaangamia? Are we exceptional, brethren? No. Ni mkono wa Bwana ulitushika, si ni kweli? Ati tunatuma watoto wetu shule wakasome. Wengine wanaendea watoto wao wakiwa maiti kwa mashule, kweli? Lakini watu wanaingia muhula wa kwanza, wanarudi. Wanaingia wa pili, wanarudi. Wanaingia wa tatu, kwani wetu ni wa akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I hope somebody is getting it today. Ya kwamba we are finishing well and looking back with gratitude. When we look back, looking back helps us to see the hand of God. Ya kwamba that we see doors, milango Mungu alifunga ndio aokoe nafsi yako. Na wewe sasa unalia, Bwana, kwa nini mlango huo ulifungwa? Si ni kweli? Unaona vile Mungu si mwaminifu. Lakini wakati labda huo mlango ulifungwa kwa sababu Bwana alitaka kukuokoa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba there were so many lessons in the course of the year. Bwana alitufundisha. There were so many lessons taught to us.
Katikati ya mwaka ndio ya kwamba tukaweze kuelewa Mungu na mapenzi yake ni gani katika maisha yetu. Bwana Yesu sana. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, hatumalizii na hatufungi ukurasa huu kwa sababu ya kucomplain na kusononeka na kujishika hivi, "Oh my God, where are you?" Twasema ya kwamba tunaifunga kwa ujasiri na kwa shukurani, kujua ya kwamba ni Mungu alitubeba na akatuleta umbali huu. Bwana Yesu sana. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Gratitude changes our perspective. Gratitude changes our perspective. Nani mwandishi, the writer of the book of Psalms 103, nataka uangalie perspective yake. Ni mtu ana complain? Hapana, si ni kweli? Hali na hasononeki. Ukiangalia mtazamo wake, anasema ya kwamba, hebu angalia mtu anavyosema hivi, ati nafsi yangu si msifu Bwana na usisahau yale yote amekutendea. Huyo mtu bwana ni mtazamo wake ni mzuri. Haleluya. Wapendwa, siku ya leo tunaposema Mungu wetu na kufunga ukurasa kwa shukrani, ni kusema ya kwamba we are doing it out of a pure heart, out of a pure conscience, kwa sababu tunajua sema ya kwamba it is God who has brought us this far kwa neema yake. Haleluya. Akisema ya kwamba nafsi yangu msifu Bwana na usisahau faida zake. Ni mtu ambaye ukimwangalia moyo wake kwa Mungu uko sawa, si ni kweli? Na hanung'uniki na hacomplain, na hasemi ya kwamba nilitarajia unifanyie hili ama lile lingine. Anasema ya kwamba haongei ya mambo yale Mungu hakufanya. Anasema ya kwamba out of all these are the benefits. Haleluya. Na anasema ya kwamba mambo haya ni faida kwangu. Anazungumza moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Looking back with gratitude and finishing well. Bwana Yesu sana. Praise the name of Jesus. Na nilipokuwa naangalia pia the writer of the Psalms akiandika, gratitude haisemi ya kwamba there were bad seasons. Si kweli? Siku ya wakati alilia, akasema ya kwamba, "Bwana, oh God, deliver me out of this miry pit." Si kweli? Akasema ya kwamba, "I called on the Lord wakati nilipitia changamoto hizi." Si kweli? Akasema ya kwamba, "Oh God, where are you?" Then akawa there were so many bad seasons. Hallelujah. Na si kusema ya kwamba mtu akishukuru ni kusema ya kwamba hata hakupitia uchungu. They were there. There were seasons that made us to cry. Ni kweli? Kulikuwa majira yalifanya tukalia sana na tukapitia uchungu mwingi. Si kweli? Lakini we are past those seasons. Now we are looking God kwa mtazamo mwingine wa kumwambia ya kwamba moyo wangu umsifu Bwana, nafsi yangu imsifu Bwana, na usisahau faida zake. Haleluya. Na si kusema ya kwamba I am not denying there was a time when Saul was against me, when he could throw the spear to crush me. Hallelujah. I was there in those seasons. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ya kwamba nafsi yangu msifu Bwana na usisahau faida zake zote. Bwana Yesu sana. So mchana wa leo wapendwa, by saying we are finishing well and looking back with gratitude, si kusema ya kwamba kuna majira yalikuja yakatusukuma kwa kona, karibu tulie, tuulize Mungu, "Mungu, God, where are you? Are you not faithful? Are you not God? We call upon you and you respond." Elijah was there after killing the prophet of Baal. Anashtuliwa na mwanamke mmoja anaitwa Jezebel. Ni kweli? Anasema, "Lord, now take my life. I am only one who is remaining." Anaambia, "Hapana, no. Kuna 400 nimejiwekea. Hawatamwinamia Baali." There were no tough seasons. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo wapendwa, we are not denying there were painful seasons. They were there. Lakini hatunung'uniki, hatusononeki, hatuquestion Mungu wetu, hatumwambii kwa nini hukufanya, lakini tuko na mtazamo wa kumalizia vizuri, kuambia mioyo yetu imsifu Bwana na tusahau Faida zake zile Bwana alitufanya. Bwana Yesu asifiwe. Gratitude. Gratitude changes our perspective. Ninapokuwa naangalia shukrani, si kusema ya kwamba hakuna vitu tulipoteza. Kuna wale walipoteza fedha, si ndio? We lost money, we lost our loved one, our brother lost the father, si ni kweli? Alipoteza baba yake. Kuna wale walipoteza fedha, walifanya biashara, pesa ikaangamia. Lakini kusema ya kwamba we are not focusing on what we lost. We are not focusing on the pain that we went through. Lakini our perspective of gratitude, hiyo ndio tuko nayo. Kwa maana we are past those seasons. Ni kweli? And my brother is healed. He's picking up all the pieces. Na wale wengine hapa tumepitia the different things. Ni kweli? Lakini kusema ya kwamba we are not focusing na yale tulipoteza. Tunaangalia how faithful God has been for us in those seasons. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now, gratitude also, it helps us not to compare ourselves with others in the journey. Ni kweli? Sisi, maybe our perspective lazima ya kwamba as a church, we want to have our own land. Si kweli? And still we are there in the journey. Kuna wale waliomba Mungu na wakapewa mashamba. Jana nilikuwa na mchungaji tulisoma naye katika chuo cha Biblia, na their ministry also is 4 years. Ni kama yetu. Lakini kaenda jana kuwasimulia yale Mungu amefanya, ya kwamba wamejenga, wamenunua viwanja mbili. Unaona hiyo pace yao? Sasa pale, si kama niambie Bwana, "Oh God, I'm also 4 years." Niambie Bwana, si hata mimi niko miaka 4. Si huyu ndugu tulisoma naye kwa chuo cha Biblia, tulitoka wakati mmoja. Lakini kwa nini yeye ako na viwanja na amejenga na sisi hatuna, tunalease bado? Gratitude helps us not to compare ourselves with others in the journey. Labda wewe ulipewa ya kukimbia, unaona ile ya Kamutei ndio ilikuwa inaitwa marathon. Ile ya Kamutei ilikuwa ni nini? Relay. Kuna wale walikuwa wanakimbia relay, si kweli? Na kuna wale wanaambia kwamba wewe yako ni ile ya Kipchoge. Ati unaanzia sijui Thika, unamalizia wapi? Nairobi. But you must keep their pace. Bwana sana. Gratitude helps us not to compare with others in the journey. Labda wakati Mungu atakukujia Lucy, sio wakati atanikujia mimi. Labda wakati Mungu atakubariki, na labda hata, labda naweza kuona ako mbele kiseason. Ni kweli? Lakini nikuje kama nimemuovertake. Bwana Yesu sana. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa neema nyingi. Haleluya. Lakini siku ya leo, mtazamo wetu si kujicompare na wale wengine waliofanyiwa mambo mbele yetu, lakini kutazama Mungu kwa mtazamo wa shukrani. Bwana Yesu sana. Don't be a complainer. Don't be mtu wa kunung'unika. Don't compare you with others in their journey. You may never know what cost they have paid to be where they are. Na ukiambiwa, utawaonyesha mgongo, waambie, "Hapana, hiyo sio mimi." Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia, tuende nyumbani. Praise the name of Jesus. Hallelujah. A grateful heart honors God more than a complaining mouth. A grateful heart honors God more than a complaining mouth. Hallelujah. Moyo wa shukurani unamtolea Mungu heshima ama unamheshimu Mungu kuliko mdomo wa kutoa complaint. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Finally, in the book of Romans 8:28. Tutasomea hapo kabla, hiyo ndio yetu ya mwisho, ndio tuombe. Finally, finally, and finally, brethren, Romans 8:28. Are we there? Kitabu cha Warumi 8:28 inasema aje, Elder, read for us.
Nasi tunajua ya kuwa.
Nasi tunajua ya kuwa. Nani hao? Sisi wapendwa, si kweli? Nasi twajua ya kuwa. Romans 8:28. And all of us, we know.
Tunajua ya kuwa.
Twajua ya kuwa.
Katika mambo yote.
Katika mambo yote, katika majira yote ya mwaka wa 2025, katika uchungu wetu, katika mema tuliyoyafurahia, katika vipindi ngumu tulipitia, katika moto tulipitia, katika magonjwa tulipitia, twajua haya.
Mungu hutenda kazi.
Mungu hutenda kazi Wampendao. So every season in the journey, it was favorable for you. Every season ambayo ilikuja ni ya kwamba Mungu alifanya kazi pamoja na wale wote awapendao. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Even the hard part had its purpose. Ni kweli? Si Mungu si Deuteronomy imesema ya kwamba ati kwa miaka 40 nilikuwa najaribu mioyo yenu. Si kweli? What was the hard part? Kuwa katika jangwa, si kweli? Kwa miaka 40. Lakini ilikuwa na kusudi yake, si kweli? Ya kwamba God was testing their heart. Maybe our journey as Pefa Mutuya haiwezi enda vile tungetaka iende, lakini katikati ya kung'ang'ana, kuchangiza na kuambia Bwana, why are we stagnant? Why are not moving on? Kuna uzuri wa hiyo sehemu pia. Are you together, brethren? Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Finishing well, looking back with gratitude. Praise the name of Jesus. All things, Kiingereza inasema hivi, all things work together for good. Si kweli? Na haisemi ya kwamba ati ina separate seasons. Ati seasons hizi they were working together for good. Lakini hizi mbaya they were not working for good. Hallelujah. Wale waliambia kwamba for 40 years I was with you na nikawapitisha katika jangwa nikiangalia hali ya mioyo yenu. It was a season. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. All things work together for good. Some people enter 2025 with joy. Hallelujah. Kuna wale tuliingia kwa furaha na tukasema kwamba this year is our year of divine establishment and evangelism. Na wengine wakasema ya kwamba nimetangaza mwaka huu it is a year of restoration. What the enemy has taken, God will restore. But tumemalizia kwa kupoteza vitu na watu. Isn't God faithful? Bwana Yesu sana. Maybe tunamalizia tukiwa na scars, lakini zimepona. Si ni kweli? Zimepona. Yaani ikiangaliwa ni scar. It was once a wound that was fading. Si ni kweli? Na ilikuwa na ikitoa usaha wakati mwingine, lakini sasa imekauka, lakini ishara iko. Ni kusema ya kwamba tunapoangalia scars, they remind us of a season. Si ni kweli? Ya kwamba August ama any other month ulipitia changamoto, inakwambia ya kwamba katika mwezi wa September you went through this pain. Haleluya! Lakini hata kama tunamalizia kwa mambo haya yote, wapendwa, tunashukuru Mungu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Ya kwamba kuna wale walianza na ndoto na wengine wakamalizia na lessons nyingi tumesoma katika mwaka huu. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. But remember our verse finally. Twajua ya kwamba kwa mambo yote yatendeka kwa wale wote wafanya nini? Wampendao Bwana. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tumefunga tusisome maandiko mengine, sababu nilikuwa nataka hiyo saa 7 ikisimama tu tumemaliza mambo ya mahubiri. Ningetaka siku ya leo tunapotamatisha the next 5 minutes, ningetaka tuwe na mtazamo mzuri wa mwaka huu. Inaweza kuwa ya kwamba uko na scars na kukumbusha vidonda na uchungu ulipitia, lakini nataka tuinulie Mungu ibada ya shukrani na tumwambie ya kwamba you are there for us in those seasons. You are there for us when we went through all this pain. And we are closing now this chapter of 2025 with gratitude and looking back on what you have done for us. Hallelujah. We can stand on our feet in the name of Jesus. Na kwa dakika moja tu ningetaka ya kwamba utafakari uzuri wa mwaka huu na uangalie pia the pains and the gains of this year, na uambie Bwana ya kwamba simalizii kwa kuhuzunika, simalizii kwa kucomplain, lakini namalizia kwa shukurani, kwa sababu Mungu wangu, sitasahau all the benefits, mambo mema Bwana ulisaidia na vita ulipigania. Ninakushukuru mchana wa leo. Ambia Bwana ya kwamba unaangalia nyuma kwa shukurani, unamalizia vyema, unafunga ukurasa huu kwa furaha na Kwamba ni Mungu amekusaidia. Ambia Bwana ya kwamba siku ya leo ninaondoa all the complaints, ninaondoa all the regrets, ninaondoa anything negative for this season, ninaiondoa siku ya leo. Ninakutazama na mtazamo mpya, kujua ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayesimamia ahadi zako. Neno lako lasema ya kwamba wewe ni Mungu jana, leo na hata milele, kamwe haubadiliki Bwana. You are forever faithful in bad and good seasons. Tunakushukuru mchana wa leo na tunakuinua. Tunatazama nyuma Bwana, mwaka huu na mazuri yake na machungu tulipitia Bwana, tunakuinulia ibada ya shukurani, kukwambia ni asante. Tunapofunga, my God, this season, our Redeemer, we are grateful in the name of Jesus. Si mtu anene na Bwana, si mtu anene na Bwana siku ya leo. Ambia Bwana ya kwamba kama kuna uchungu unaopitia wa mwaka huu, si Mungu akakuondolee uchungu ule, si Bwana akuondolee uchungu ule na ukaubadilisha na furaha, na siku ya leo ukawa na mtazamo mpya wa Mungu na uaminifu wake siku ya leo. He is faithful. He is a God. May we call upon him. He is our Savior. Na siku ya leo Baba yangu, tunaangalia Mfalme, tunazungumza na mioyo yetu kusema ya kwamba oh my soul, praise the Lord. Oh my soul, worship the Lord. Oh my soul, love the Lord. Oh my soul, forget not all the benefits of the Lord. And this day, our Father, we are looking back with gratitude, our King, kusema Mungu wetu ya kwamba umbali huu si Bwana ulitusaidia, si wewe ulitupatia ushindi, our Father, na tunakupa utukufu, our God and our Father, the victory is Lord. Ushindi Bwana ulitupatia Baba, tuomba ya kwamba ukapokea utukufu na heshima. Our God, you deserve the glory, you deserve the honor in the name of Jesus. Our Father and our God, tulichimbiwa mashimo ya kutuanguza, toka katika shimo telezi Bwana, ukatushika mkono, ukatuondoa Bwana, ukaondoa aibu kwetu Baba, ukatupatia furaha regardless of the seasons, our Father. Mwaka utafaa kila mmoja wetu, mwaka utakuwa sawa sisi na watoto wetu Bwana. We prophesy into the year, my God, we prophesy into the year to the my Redeemer. Tuitangaza ya kwamba yale Mungu tumetupitishia mwaka huu, twatazama kwa shukrani Bwana na twamalizia vyema Mungu wetu. Neema yako Bwana imetubeba Bwana. Neema yako Bwana imetutosha Mfalme. My Savior and my God, there was a time, my Redeemer, ya kwamba there were thorn in the flesh, my God. Maana Baba tuomba ya kwamba kuna majira tulidungwa dungwa na miiba Bwana, tukasikia uchungu, lakini neema yako Bwana ikatubeba Bwana Mungu wetu mchana wa leo. Tunakushukuru ewe Mfalme, ni kwa maana wewe mwaminifu Bwana. Baba, twakuinulia mikono yetu mchana wa leo. Tuinue tu mikono yetu, tuambie Bwana, we surrender all to you, Lord. We surrender all to you, my Father. Tunainua mikono yetu kama ishara ya kusurrender kwa Mungu wetu. Tumwambie ya kwamba we surrender our life to you. We surrender our families unto you. We surrender the season ahead of us unto you, our Father. Na tunafunga ukurasa huu Bwana kwa shukrani nyingi, kwa kutambua ukuu wako Bwana. Na mchana wa leo Mungu wetu, tunatangaza ya kwamba the seasons ahead, they will be good for us. The seasons ahead of us, my Father, they will be favorable, our King. We are closing the chapter with gratitude, our King, in the name of Jesus. And our Father and our God, tunaondoka katika madhabahu haya kwa furaha, kwa kujua Mungu wetu umetenda Bwana. Baba, naomba ya kwamba ukatubebe Mfalme, ukatushike mkono Bwana, ukatuneemesha Bwana, ni kwa maana hakuna Mungu kama wewe. Siku ya leo Mungu wangu, nakabidhi wapendwa hao kwenye mikono yako Bwana. Baba, naomba ya kwamba uchungu walipitia, machozi walilia Bwana katika mwaka huu, maana Bwana katika maisha ya Mungu wangu, tunafunga ukurasa huu, si kwa kunung'unika, si kwa kukasirika Bwana, lakini tunafunga Bwana kwa shukurani na kumalizia vyema na kutambua ya kwamba wewe ni Mungu wetu. Pokea heshima zote Bwana, utukufu Bwana.
Ni kwa maana umbali huu Bwana ni mkono wako umetubeba Mfalme. Ni neema yako Bwana ilitutosha Mungu wangu. Twasema ni asante. Shukuru Bwana kwa sababu ya dakika moja. Just thank God today. Shukuru in 1 minute or 2 minutes, just thank God. Msifu Bwana, mpigie makofi. Shout to the Lord, appreciate the Lord. Ambia Bwana ya kwamba ni asante kwa sababu ya neema yako iliyonitosha. Bwana ukanipigania, Bwana ukanisaidia, Bwana mkono wako ukanibeba, na siku ya leo sitasahau faida zako zote. Ni kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, twasema ni asante mchana wa leo Bwana. Tunapofungua ukurasa huu Mungu wetu wa mwaka huu, mioyo yetu Bwana ibebe na shukrani nyingi. Tunapotazama Bwana yale umetenda Mfalme, tumewezwa na upendo wako Bwana. Kwa hivyo siku ya tunaondoka kwa furaha na kwa kujua ya kwamba Mungu wetu umetenda makuu. Wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu wa kweli. Pokea heshima zote Bwana. Asante kwa sababu ya wapendwa hapa, washirika wa Bwana. Bwana, omba ya kwamba neema yako ikawabebe Mungu wetu, na neema yako Bwana ikawatoshe, na ukazidi kuwa Mungu wao, ni kwa maana hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Pokea heshima na utukufu, ni katika jina safi la Yesu tumeweza kuomba na kushukuru. Tunaweza kusema amina iliyo na nguvu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Tuambie Mungu wetu ni asante, tumshukuru tu, tumpende Bwana kwa wakati huu, tumwambie kwamba anastahili, tumwambie hakuna mwingine kama wewe, tumwambie kwamba wewe ndio ulitusaidia, wewe ni Ebeneza umbali huu. Tunafunga kwa furaha na kwa shukurani kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen.